Najua nafahamu kwamba Irene Uwoya alikuwa ni mtu wa karibu sana na marehemu Agnes Gerald maarufu kama Masogange. Ukiachana hata ule urafiki tu wa kawaida, lakini wawili hawa walikuwa wanaishi majirani huko Makongo Juu, ambapo Agnes Masogange pia alikuwa anaishi na Irene Uwoya pia alikuwa anaishi pamoja na Dogo Janja. Sasa kitu ambacho kifahamu ni kwamba Irene Uwoya mpaka sasa hivi inamuia vigumu sana kuweza kukaa peke yake kwa kuhofia kutokewa na mzimu wa Agnes Masogange. Irene Uwoya ameweza kupiga story na Global Publishers na kusema kwamba kwa sasa hivi imemuia vigumu sana kuishi peke yake, imemlazimu aweze kujichanganya na watu wengi ili mradi basi aweze kupata ile hata company, kwa maana anaogopa akikaa peke yake, anaogopa ataweza kutokewa na mzimu wa Agnes Masogange. Nikimnukuu Irene Uwoya anasema kwamba nahofia kweli jamani kutokewa na Masogange. Kwa sasa imenibidi niwe mtu wa kujichanganya sana ili nisiwe namkumbuka Masogange. Kama unavyojua kwamba watu wawili wakiwa marafiki, actually hasa kwa wanawake waga wanaga kile kitu cha kuvumilia, wanakuwa na ule uoga kwamba maybe ataweza kunitokea. Agnes na Irene Uwoya wameweza kushare vitu vingi sana, so ni kitu ambacho kinamfanya Irene Uwoya ashindwe kuweza kukaa peke yake. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Irene Uwoya ameshahama ile sehemu ambapo alikuwa anaishi jirani na marehemu Agnes Gerald maarufu kama Masogange. Weka comment yako, like, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata entertainment news kutoka nje na ndani ya Tanzania. To follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ.